Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote kwa jina la Yesu, amina. Wapendwa katika Bwana, na wasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nahitaji umshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Baba, wewe njoo yote kwangu we, ninakosa nikusifuje, wewe njoo yote kwangu. Mchana wa leo ninasimama juu ya ujumbe ambao unasema maombi na sadaka zinazompendeza Mungu kwa wokovu na ufungulifu wa jamaa na taifa. Maombi inayosindikizwa na sadaka zinazompendeza Mungu kwa ufungulifu wa wokovu wa jamaa na taifa. Nitasihi mchungaji wa kanisa kutusaidia kwa usomi kitabu ya Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Zimejaa baraka zako, baraka zetu sote katika mchana wa leo. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa usomi.
Mwanzo 22:1 hadi 14 inasema, na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Mungu akajaribu Abrahamu, akamwambia Abrahamu, naye alisema mimi ni hapa.
Ndiyo, ilikuwa nyuma ya maneno haya Mungu akamjaribu Abrahamu na kumwambia Abrahamu, na akasema mimi ni hapa.
Akasema, twaa sasa mwana wako, mwana wako wa pekee ambaye unampenda,
Akasema toa sasa mwana wako, mwanao wa pekee ambaye unampenda, hata Isaka,
hata Isaka, uende zako hata nchi ya Moria,
wende zako hata nchi ya Moria,
umtoe pale kwa sadaka ya kuteketezwa
mtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa
juu ya mmoja wa mlima ambao nitakwambia.
kwenye mmoja wa mlima nitakaokuambia.
Abrahamu akaondoka asubuhi mapema, akatandika punda yake, akatwaa wawili wa vijana wake pamoja naye na Isaka mwana wake, akapasua kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akakwenda kwa pahali Mungu alipomwambia.
Abrahamu akaondoka asubuhi mapema, katandika punda lake, katwaa wawili wa vijana wake pamoja naye na Isaka mwana wake, kapasua kuni kwa sadaka ya kuteketezwa. Ndiyo,
Siku ya tatu Abrahamu akanyanyua macho yake, akaona pahali penyewe mbali.
siku ya tatu akanyanyua macho yake, akaona pahali penyewe.
Abrahamu akawaambia vijana wake,
Abrahamu akaambia vijana wake,
mukae hapa pamoja na punda,
ninyi mkae hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule na tutaabudu na kurudi tena kwenu.
nami na kijana tutakwenda kule na tutaabudu na kurudi tena kwenu. Abrahamu akatwaa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka mwana wake, akashika moto na kisu mkononi mwake, wakakwenda pamoja wao wawili.
Abrahamu akatoa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, kambebesha Isaka mwanaye. Abrahamu akashika moto na kisu mkononi, wakakwenda wao wawili.
Isaka akamwambia Abrahamu baba yake,
Isaka akaanza kumwambia Abrahamu baba yake, akasema baba yangu, naye akasema mimi niko hapa mwanangu.
akasema, baba yangu. Akasema, mimi ni hapa mwana wangu. Akasema, tazama moto na kuni,
Akasema tazama moto na kuni, lakini wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
lakini wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa.
Abrahamu akasema Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa.
Basi wakakwenda pamoja wao wawili,
Basi wakakwenda pamoja wao wawili,
wakafika kwa pahali Mungu alipomwambia.
wakafika pahali Mungu alipomwambia.
Abrahamu akajenga madhabahu pale, akatengeneza kuni, akafunga Isaka mwana wake, akamweka juu ya madhabahu, juu ya kuni.
Abrahamu akaanza kujenga madhabahu, ndiyo akafunga Isaka mwana wake, kamweka juu ya madhabahu, juu ya kuni.
Abrahamu akanyosha mkono wake, akatoa kisu achinje mwana wake.
Abrahamu akanyosha mkono, akatoa kisu mkononi mwake.
Na malaika ya Bwana alimuita toka mbingu, akasema, Abrahamu, Abrahamu.
Malaika ya Bwana alimuita toka mbingu akasema, Abrahamu, Abrahamu.
Naye alisema, mimi ni hapa.
Naye alisema mimi ni hapa.
Akasema, usitie mkono juu ya kijana
Akasema, usitie mkono juu ya kijana wala usimfanyie kitu, kwa sababu sasa
wala usimfanyie kitu, kwa sababu sasa ninajua ya kama unaogopa Mungu,
ninajua ya kama unaogopa Mungu, kwa sababu hukukataa kunipa mwana wako, mwana wako aliye wa pekee, huna mwingine.
kwa sababu hukukataa kunipa mwana wako, mwana wako aliye wa pekee. Abrahamu akanyanyua macho yake akaangalia, na tazama nyuma yake kondoo ndume amefungwa na pembe zake katika kichaka.
Abrahamu akanyanyua macho yake akaangalia, na tazama nyuma yake kondoo ndume amefungwa na pembe zake katika kichaka.
Abrahamu akakwenda akatwaa kondoo ndume akamtoa kwa sadaka ya kuteketeza kwa pahali pa mwana wake.
Abrahamu akakwenda akatoa kondoo ndume akamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa kwa pahali pa mwanaye Isaka.
Abrahamu akaita jina la pahali pale Yehova Yire, kama inavyosemwa hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Abrahamu akaita jina la pahali pale Yehova Yire, kama inavyosemwa hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amina.
Ni neno la Bwana, lishangilie mara tena kwa makofi mazito, tena chapa makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nizungumze juu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga bega la mwenzako umwambie tunataka sema juu ya sadaka. Mwambie tunataka sema juu ya sadaka. Haleluya. Haleluya. Unajua ya kwamba Wakristo walio wachanga kiimani wakisikia juu ya sadaka mioyo yao inapiga. Hata Mungu yeye mwenyewe hajafanya mapendo ya kinywa tu bila matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapendo ni tendo. Haleluya. Haleluya. Unaposema unampenda mtu, ina maana baada ya maneno yatafuata nini? Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mlio hapa, mlioolewa, mbarikiwe kwa sababu mnapendwa na waume zenu wanawatendea matendo. Kama ni amina, mama uko hapa, shangilia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unampenda mtu sasa nyumbani unamwekea sombe, unamwekea lengalenga, unamwekea majani, na wewe kwenye barabara unakula nyama choma. Haya siyo mapendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nikupatie historia hii kidogo. Kwenye moja ya makanisa ambayo nimeyachunga, sio hadithi, ni uhakika. Tena shemashi wa kanisa, shemashi wa kanisa, aliye pembeni ya shemashi ampige kwa bega, amwambie shemashi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yule shemashi alikuwa anafanya hivi, anatembea magharibi, ananunua hizo nyama za nguruwe ambazo wanatokotesha hizo nyama ndogo ndogo hizo, ananunua, sijui kama hapa Kampala wanaita nini, togondo. Ananunua hizo togondo hizo, anajinunulia tatu nne, anaweka mfukoni ndani ya koti yake, kwa sababu pia mchungaji alikuwa amewaelekeza ya kwamba lazima mashemashi wawe na makoti. Kwa hivi mchungaji kafikiri ya kwamba koti ni ya kuwapendeza kanisani, kumbe mwenzio kachukulia koti ni ya kuficha togondo. Haleluya. Kwa hivyo yeye akawa ananunua togondo, anaficha huko, anaweka. Kwa hivyo anafika nyumbani ni kama hakuna tatizo na kama hana lolote, akijua ya kwamba nyumbani watakula sombe. Kwa hiyo yeye anaketi pale kwenye saluni pale, anakuwa pale, mama kule kwa mafiga anaandaa chakula, natengeneza ugali, mama anamaliza yote, analeta nyumbani, mahali baba anakuwa pale mezani pale. Unajua kuna tabia mbaya ambayo wababa wamoja hapa wangali na hizo tabia, nazo ni tabia chafu. Na sisi tukija hapa kanisani tunasema ya kwamba tunakuja kuchisomo. Neno kuja kukisomo ina maana tunakuja soma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tubadilishe. Bakuli nzuri ya nyumbani iliyo kwenye kabati ni ya baba. Mama na watoto wanabaki kule kwenye mafiga wakiwa na bakuli ambayo imetoboka, wanabandika na ugali, na mtoto mdogo akikokota supu yote inaenda chini. Aliye pembeni ya baba mwambie baba badilika, mwambie baba badilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi mama anakuja na zile bakuli, zile sahani nzuri, analetea mume wake pale kwenye meza pale. Mama anaomba, mama akimaliza kuomba anarudi mafigani mahali ambapo watoto wapo, na baba anasukuma mlango, anatosha togondo zake, anaweka pale. Baba anaanza kula, anaanza kata ramba. Tena kitu ambacho kilishangaza, yule baba akikula togondo zake hata tonge moja haweki kwenye sombe. Kwa hivi anamaliza ugali wote na togondo zake na sombe sisi mama aliiweka ndani ya sahani. Si mnajua kina mama wakipakula sombe, wakati wanaiweka kwenye bakuli wanafanya fanya hivi kimamio. Haleluya. Wanapakua hivyo, ikiingia ndani ya bakuli anafanya kimamio hivi. Kwa hivyo mnapita misali misali hivyo. Kwa hivyo mama ama watoto wakija kuleta sahani za baba wanakuta ugali umeisha, lakini sombe haikuguswa. Mara pili mara tatu mama akaanza sema, nimeolewa na mume wa aina gani ambaye anakula ugali bila nini? Bila mboga. Kwa hiyo mama akawa anashangaa na kusema ya kwamba inaweza wezekana nimeolewa na mzimu. Huyu ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo siku moja mama akasema, nitaangalia leo kama anakulaka namna gani. Haleluya, haleluya. Ninataka nikueleze juu ya mapendo, ya kwamba kupenda ni kujitoa kwa yule unayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama siku moja akamaliza kuomba, mboga ni hiyo hiyo ya majani. Mama akakokota mlango. Akiwa amekokota mlango akajifanya kama anaenda, akarudi akachungulia kwenye ule mstari wa mlango. Mama akachungulia, akafunga jicho moja, akaona ndani ya jicho lingine. Wakati pale anaangalia, aliona baba shemasi wa kanisa anagusa ndani ya mfuko wa koti, akatoa togondo akaweka pale kwenye meza pale. Wakati anaweka pale, baba anaanza kokota nagusa kwa ugali, anakata. Si mnajua ile ya kukata ramba, unakataka ya kabambi ili kwamba utakapochagua kenye utakula kanakuwa hapa na ingine inabaki huku. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo akaona mama anachungulia, anaona anapika ya kwanza, nakata na ugali, na ya pili anateremsha tena hivi, anafanya. Mama alisema hapana, sitavumilia. Mama alisema sitavumilia. Mama alisukuma tena mlango. Wa! Baba akafungua macho. Mama akakuja. Ule mama pamoja na ule baba walikuwa wamezaa mtoto wanamuita Mbale. Akamwambia baba Mbale. Aliye pembeni ya baba Mbale amuulize baba Mbale. Haleluya, haleluya. Anasema baba Mbale, inawezekana ukuwe na kula nyama na sisi tunakula nini? Tunakula sombe. Mapendo ya aina gani? Baba Mbale, upende usipopenda, wewe ni shemasi wa kanisa, nitaenda ambia mchungaji.
Akifika nyumbani yeye amekula huko barabarani, nasema mimi sitakula leo, nisikia kwamba tumbo si sawa, nasikia kama estoma inaluma. Kumbe estoma hailume, estoma inalengalenga, inaogopa. Huko barabarani amekula togondo. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alivyofanya nini? Alivyopenda ulimwengu, na katika yale mapendo aliyotupenda nayo akafanya nini? Akatoa. Kupenda ni kujitoa kwa ajili ya yule unayefanya nini? Unayempenda. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Si ndio maana hapa siku ya tano hiyo iliyopita nimewaambia ya kwamba basi naomba samahani, naomba radhi, mchungaji akanipatie masaa sijui mangapi nikatembee town, ili kule kwenye town nikaone ile ambayo nitapelekea ule ninayependa. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tena ile ambayo ni ya kwake, nitakapofunga begi langu nitaiweka juu, nitaiweka juu. Akifungua iwe ya kwanza kufikizia macho. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya. Ndio maana niliwaambia, nasema ninyi wa baba ambao mnasafiri, niliwaambia kina mama, una mme ambaye unajua ni msafiri, jikaze wakati unapigiwa simu, mume wako anakuja, jipange sawa sawa. Huku kuambiwa ya kwamba mmeo anakuja, kwa hivyo kama haujali, amenipenda, amekuwa mzee wa kanisa, tunakula meza ya Bwana, atakutoka. Haleluya, haleluya. Nimewaambia kwamba kule ambapo waume zenu wanatembelea mjini, wameona wanawake wa kila aina wanapita mbele ya macho yao, wanapita, wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanapita, wanapanda, macho yanaona, macho yanaona. Anavumilia, anasema wa kwangu yuko nyumbani. Akirudi nyumbani mahali kuna wa kwake, Yesu pokea roho. Ataenda mkuta aliye nyumbani, anavaa vishipo, anavaa sijue vifitire fitire, ni kama anavaa vipupa. Shida. Baba akienda kwenye harusi pamoja na mke wake, baba anapita mbele, anakimbia, hajataka watu wajue kwamba huyu ndiye mke wake. Kwa hivyo anapita mbele, anaenda haraka, na mama anamfuata mbio mbio, vikombe vinaanguka na nyangua, anamfuata, anamfuata, kwa sababu hajataka watu wajue kwamba ndiye huyu. Na kama ukisema naye ya kwamba huyu ni nani, hawezi kusema ni mke wangu, atasema huyu ni mama watoto. Ni mama nani? Na mama ukimuuliza huyu ni nani ambaye anaingia hapa, hawezi sema huyu ni mume wake, atasema huyu ni wa umu, huyu ni wa umu. Sasa huyu wa umu ni kisimu, ni nini? Kwa sababu mapendo hayapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuwekee msingi. Siku moja Farao anaita Musa, kitabu ya Kutoka mlango wa 10. Maana Musa amemsumbua Farao kwamba akampe wana wa Israeli wanataka kwenda kuabudu. Farao akamuuliza Musa, niletee ratiba ya watu ambao wataenda, ambao unataka kuondoka nao. Inasema ya kwamba Musa akamwambia Farao, tutaenda sisi na wanaume wetu na wake zetu na vijana wetu na binti zetu na watoto wetu. Musa akaongeza akasema, tutaenda na kondoo Na ng'ombe na mbuzi na chochote kilicho cha kwetu. Farao aliposikia hivyo, maandiko inasema akakasirika, akaambia Musa, anasema Musa, tafadhali muende peke yenu pamoja na wanaume na wanawake na watoto wenu, kondoo, mbuzi na ng'ombe na mali msiache huku kwetu. Musa akasema, Farao, haitawezekana, tutaenda na mali yetu yote, kwa sababu haitabaki hata ukwato katika nchi ya Misri. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Nyosha mkono wako juu mara ya kwanza, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu. Kwa shetani hakutabaki hata kitu kimoja kilicho changu. Sema nitaondoka na mali zangu zote. Sema nitaondoka na utajiri wangu wote. Sema e shetani, achia kilicho changu kwa jina la Yesu. Hakitabaki kwa Farao, hakitabaki kwa nchi ya Misri, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Kwa nini Musa alimwambia Farao kwamba haitabaki hata ukwato kwenye nchi ya Misri, wataenda na vyao vyote? Kwa sababu ni ndani yake watatosha sadaka. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani yake watatosha nini? Watatosha sadaka. Acha nikwambie kitu kingine ya pili. Yesu aliye Bwana wa kanisa, maandiko inasema akaingia hekaluni. Nilikuwa nikikuhadisia kwamba Yesu ambaye ni Bwana wa kanisa alipopata neema ya kuingia kanisani, Yesu alipopata neema ya kuingia kanisani kwenye ibada, maandiko inasema mtu mmoja anakuja anatia ndani, Yesu anaangalia na anaangalia aliyetoa. Mwingine anaweka, Yesu anaangalia na anaangalia aliyetoa. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio maana alitambua ya kwamba kuna mwanamke mjane aliyetia shilingi ngapi? Shilingi 2. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo mwenzako sio mkono wa kushoto. Haleluya. Somo hilo tena ni ndefu, siwezi kulimaliza hapa. Kwa sababu gani? Aliyeleta sadaka ya pesa humo ndani alificha, akasema mkono wa kushoto usifanye nini? Usijue. Na waulizeni kama hapa kungelikuwa aliyeleta sadaka ya ndizi ameibeba kwenye kichwa, tungejua hatungejua? Sasa haleluya. Kumbe kwamba Mkristo mwenzako sio mkono wa kushoto. Maana kitabu ya Injili ya Mathayo, Yesu mwenyewe alisema ya kwamba atagawa kondoo na nini? Na mbuzi. Na wale walio kwa mkono wa kuume ndiyo kanisa, atawaambia mwingie kwa furaha ya Bwana wenu. Na wale kwa mkono wa wapi? Wa kushoto. Sasa wale ambao hawakuamini, wale ambao hawakujua jina la Yesu, atawaambia ondokeni, sikufanya nini? Haleluya. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu ya Mwanzo. Nataka hapo nitoe baraka nne, baraka nne ambazo nataka nigawe pamoja nawe kwa mchana wa leo. Walio huko nje, sijui mnanifuata. Kama mnanifuata weka mkono juu. Oh, haleluya. Sauti inafika huko. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Amen. Biblia Nasema Mungu akajaribu Abrahamu. Lakini ngoje mbele hilo litokee. Andiko la kwanza lilisema nyuma ya maneno haya, amen. Nyuma ya maneno haya Mungu akajaribu Abrahamu. Maneno gani? Nyuma ya maneno haya yalikuwa ni maneno gani ambayo yalikuwa yametokea hapo nyuma? Mnajua Mungu alimuita Abrahamu, na alipomuita akampatia ahadi, kwa sababu Mungu anapoita mtu anatembea naye katika ahadi. Shangilia Yesu, makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Uliza aliye pembeni yako, kuna ahadi gani uliyo nayo ambayo Mungu amekupatia? Muulize, muulize basi. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua watoto wa Mungu, ahadi ndiyo inatutia nguvu tuendelee mbele katika imani ili tufikie kile ambacho tumeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna ahadi utachokea njiani. Msichana ambaye ameambiwa nitakuoa, nimekupenda, nataka funga na wewe ndoa, huyo msichana anatembea na ahadi ya ndoa. Haleluya! Atafikie siku yake ya ndoa. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Mungu akaahidi Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, kuwa taifa kubwa. Abrahamu anatoka na Sarai mkewe, wanafuata sauti ya Mungu, wanakwenda. Miaka inapita, hakuna mtoto. Miaka inapita, hakuna mtoto. Abrahamu anaanza ambia Mungu, ahadi itatimilika siku gani? Mungu anaambia Abrahamu, kwa sasa usiku, simama na utoke nje. Abrahamu akasimama kwenye kitanda chake akaenda nje. Wakati anafika huko nje, Biblia inasema Mungu akamwambia, inua macho yako na utazame juu. Huko juu alipotazama, maandiko inasema palikuwa na nyota. Akamwambia, unaona nini? Akasema, ninaona nyota. Mungu akamwambia Abrahamu, anza kuhesabu hizo nyota. Abrahamu akasema, siwezi kuhesabu kwa sababu ni nyingi mno. Mungu akamwambia Abrahamu, usiogope, watoto wako ni kama nyota za anga. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Tena chapa makofi mazuri, mtu wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu kuliko pambazuka, tena miezi 6 inaisha, tena mwaka unaisha, tena miaka inapita, hakuna nini? Hakuna mtoto, mtoto hayupo. Tena Abrahamu anaambia Mungu, Mungu, mbona ni kama umenidanganya? Mtoto yuko wapi? Wakristo wengi ahadi zao zipo, ahadi zao zipo, lakini hawajaelewa siri ya kufungua ahadi zao ili zitimilike. Nimekuja leo ili kwamba ahadi yako ifunguliwe na iweze kutimilika kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Tena Mungu anaambia Abrahamu, Abrahamu simama. Abrahamu anasimama, anakwenda kwenye bahari. Mungu anamfikiza kwa pwani ya bahari, anamwambia tazama chini. Anatazama chini. Mungu anamuuliza unaona nini? Abrahamu anasema sinaona mchanga hapa, hapa ni mchanga. Mungu anamwambia hesabu ile mchanga. Abrahamu anasema hapana, mtu hawezi akahesabu mchanga, mchanga ni mwingi sana. Mungu anamwambia watoto wako ni kama mchanga wa nini? Wa bahari. Mambo haya ya Mungu mbona hayaeleweki?
Kama nini? Ni kama mchanga wa bahari. Piga bega la mwenzako umwambie baraka zako ni kama mchanga wa bahari. Mwambie baraka zako ni kama mchanga wa bahari. Shangilia basi Yesu, makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja Abrahamu alikuwa anaketi kwenye kivuli pembeni ya nyumba yake, anaketi pale, akaona watu watatu wanafanya nini? Wanakuja. Watu watatu asiowajua. Maandiko yanasema wale watu watatu alipowaona kwa mbali wanapita, akawashurutisha waingie wapi? Nyumbani kwake. Abrahamu akasema waingie. Maandiko inasema ya kwamba wakakuja, akasema ketini hapa na mpumzike, na waletea maji kidogo. Kumbe alipoenda leta maji, kuliko alete maji ya kawaida, akawaletea maziwa. Ambia aliye pembeni yako maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta nini? Maziwa. Kwa nini Abrahamu alifanya hivyo? Alijua ya kwamba maziwa watayatumia polepole, hawatakunywa haraka haraka, kwa sababu ukipewa maziwa hata kama haujiheshimie na wewe unajiheshimu. Unajua ukikunywa maji yakisalia, kama ni maji unafanya nini? Unayamwaga, lakini maziwa hawamwangaki. Haleluya! Maziwa unataka ufanye nini? Umalize yote. Na hata kama umekula chakula kingine unasema hiki chakula kingine nimekula kwa sababu gani? Ningejua kama nitapata maziwa singekula kile cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani maandiko inasema ya kwamba malaika wakawa wanakunywa maziwa. Abrahamu amekimbia nyumbani kwenye mke wake, akaenda kumwambia, najua nimebaki huko muda mrefu na watu wa madhabahu nimewaacha hapa peke yao. Anaambia Sarai, tayarisha mikate kwa haraka sana, na mimi ninaandaa hapa mwana kondoo aliyeteketeke mwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako ni kama nyota, watoto wako ni kama mchanga wa bahari. Wakaanza kula, wakaanza kokota, wakaanza umata, wakaanza tafuna, wakaanza piga shoramba. Haleluya! Wanakula, wanakula, wanakula. Maandiko inasema waliposhiba na kusaza mengine, maandiko inasema ya kwamba wakaambia Abrahamu, mke wako Sara yuko wapi? Akasema yuko hemani. Akamwambia unaweza kumuita hapa. Sara akakuja akasimama kwa mlango wa hema. Wale watu wakamwambia Abrahamu, wakasema, Abrahamu, nyuma ya mwaka moja tutarudi hapa na Sarai mke wako na amekuzalia mtoto wa kiume. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Sijui kama hujaelewa. Haujaelewa ndio maana nimepiga makofi ya vile. Narudilia tena. Wale watu wakamwambia Abrahamu, tutarudi kwako nyuma ya mwaka moja. Ahadi iliyochelewa, ahadi iliyomaliza miaka, ahadi ambayo mmetembea nayo mpaka uzee, nyuma ya mwaka moja imefunguliwa. Nitarudi hapa na Sarai amekuzalia mtoto mwanaume. Kwa kutembea mbio, Sarai kwa miaka ya uzee akafanya nini? Akachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tate yetu yuko wapi? Tate yetu mke wa Sokulu Muhayiri yuko wapi? Amekuja kanisani. Karibu tate. Tate akaenda kuchipimo, akaenda ikala pale pale kwenye hospitali, mahali ambapo wajawazito wanaikalaka.
Wazito walio wasichana washene mama wakamwambia tate, wanasema tate, na wewe ulishakuya hapa, mbona ulipotea? Haleluya! Tate, ulifanya nini? Ulipotea na mie sigari naona miezi 3 imefanya nini? Imepita. Ndio mimi nakuyaona baganga baangalie bafanye nini, banyipime. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya! Pima, angalia ni furaha ya aina gani ambayo Sara alikuwa nayo kwa miaka ya uzee, akachukua mimba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh, Sara akaambia Abraham, akasema Abraham, kuna bakia miezi 2, nipatie za manguo ya mtoto na mie minenda uza. Haleluya, haleluya. Hapa Kampala wanauziaka manguo za mtoto wapi? Chikubo. Nimeweza. Tate akaenda Chikubo, akaenda. Tate akasema mnipe lenze. Banauzaka nini na nini? Eh? Pamba. Tate akasema mnipe pamba. Abu pamba ni ngapi? Tate akalipa. Tate akalipa. Siku ya kuzaa ikafanya nini? Ikaenea. Biblia inasema akaambia Abrahamu ati mimba inaluma. Mimba inaluma, Abrahamu nipeleke. Haleluya. Haleluya. Baba kuya mpeleka. Kuya mpeleka kisi mlikuwa kanapelekana. Shangilia Yesu. Haleluya. Oh Jesus. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akapeleka Sara. Mpeleke pale kwenye alikuwa anaikala, njoo kumakara pale. Njoo vile tulikuwa tunaenda. Akampeleka aye. Aye. Munganga nituleko aye. Aye munganga. Aye akampeleka. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Saa mtoto wake mzaliwa wa kwanza akamuita kwa jina la nani? La Isaka. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Ambia aliye pembeni yako, fungua baraka zako. Mwambie fungua ahadi yako. Mwambie ahadi yako ipo, wewe unachelewesha. Mwambie usiseheke na hautafungua. Fungua, fungua ahadi ya Bwana. Ukiifungua, haijalishi miaka, haijalishi muda imepita, kwa wakati itatimilika. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Ijapo kawia itatimia hata miaka ipite itatendeka. Ijapo kawia itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Isaka alizaliwa, Abrahamu akampenda. Haleluya. Haleluya. Abrahamu akampenda. Abrahamu akawa anacheza na Isaka. Isaka akaanza simama. Abrahamu akakamata Isaka kwa mikono. Abrahamu akawa anamwimbia, simama tete ndakupa mkate, simama tete. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaka akaanza tembea, akaanza tembea. Abrahamu anasema eukuye, eukuye, kama nalia na mie ndalia. Oh, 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 oh. Biblia inasema alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda na Mungu akaona kwamba Abrahamu Ndipo maandiko ilisema Mungu akamjaribu nani? Abrahamu. Akasema ufanye nini? Unitolee Isaka mwana wako unayefanya nini? Unayempenda. Mungu anataka tunapomtolea sadaka tumtolee kile ambacho na sisi tunakipenda. Haleluya, haleluya. Hapana, baada ya kutimiza matumizi yako, baada ya kumaliza kila kitu chako, sasa kilichobakia njoo lete wapi? Kwa Mungu. Mungu anasema nipatie Isaka unayefanya nini? Unayempenda. Abrahamu akaamka asubuhi mapema, akatengeneza kuni, akatayarisha punda, akaambia na Isaka, tunaenda kutoa sadaka. Tena sikia, Mungu hajaambia Abrahamu atoe Isaka kuwa sadaka hekaluni. Mlete mtoto hekaluni kama Samueli na atumikie nani? Na atumikie Mungu. Hapana, utamchinja, na ukimaliza kumchinja unamchoma. Ninatabiri sadaka uliyotoa haitabakia hapa madhabahuni, utarudia nayo kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Uliza aliye pembeni yako, unawaza ukirudia na sadaka yako na utarudia na kombia. Muulize tu pole pole, muulize tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama hapo sasa hivi sadaka ya kila mmoja itoke, itoke na ianze ruka, ikufuate kwenye huko, unawaza yako ni nikombie. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anasema tunaenda na Isaka kuabudu, tutarudi naye. Haleluya. Vijana wakabaki, Abrahamu akaendelea pamoja na Isaka, wakaendelea. Isaka akauliza Abrahamu, vijana wamebakia. Isaka anauliza Abrahamu, baba, tunabeba kitu, kuni na moto, sadaka iko wapi tutakayotoa? Ah, wewe ndiye sadaka. Moyo wa Abrahamu ule, sadaka inauliza kama sadaka iko wapi. Abrahamu anajibu kiimani, kwa maana alikuwa mwenye imani na sio kwa bure. Biblia inasema Abrahamu ni baba wa nini? Anajibu hivi, Mungu atajipatia mwenyewe kondoo ya sadaka. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Nyosha mkono wako juu, mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, jipatie ya mali yangu, ndani ya vitu vyangu, jipatie sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya. Sawa, Isaka akasema kama ni vile sawa. Wakaendelea na safari. Wakati wanaendelea na safari, wakafika pale, akajenga madhabahu. Alipomaliza tu kujenga madhabahu, pa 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 pa, inasema ya kwamba akakamata Isaka mwana wake akamfunga. Alipomaliza kumfunga, akaziba macho yake, akanyangua kisu tayari kuchinja Isaka. Alipokuwa anashusha mkono, maandiko inasema malaika toka mbinguni akamuita, akamwambia, Abraham, Abraham, usimguse Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanya vitu viwili ambavyo namalizia hapo na kisha tunaomba. Vitu vingapi? Viwili. Jambo la kwanza, Mungu akaambia Abrahamu, leo ninaamini leo ya kwamba unanipenda, kwa sababu haukukataa kunipatia nani? Mtoto wako wa pekee, nani? Isaka.
Mungu anajua kwamba tunampenda, ndiyo tumeokoka, ndiyo tunafanya huduma. Kinachohakikisha ni sadaka tunatoa.
Saa ya maabudu hapa. Njoo kwaya gani inaimba kuabudu? Wosh. Wole adoration. Loato. Loato. Nampenda. Haleluya. Nampenda yo. Amen. Nampenda huyo Yesu aliyonikufia. Nampenda yo. Amen.
Ni kama wanataka kuzimia na kama wanataka enda mbinguni na miguu. Ngojea wakitoka hapa wapelekee kapo ya sadaka, hawatie ndani.
Kwa hiyo kina mama Hermoni, nani mje muingie. Sadaka tunatoa kwa kazi ya Bwana inaenda mbinguni, tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu ndiye baba wetu, tunatoa tutabarikiwa.
Wakimaliza kuimba wapelekeni sadaka, hawatoe. Sikiliza nikwambie kitu. Mungu anaona mapendo yetu kwa ajili ya sadaka ambazo tunatoa, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu hakuna siku amekubali ajaribiwe. Ndani ya amri 10 za Mungu muna moja inayosema usijaribu Bwana Mungu wako. Ameandika kwenye Agano la Kale, usijaribu Bwana Mungu wako, ndani ya amri 10, lakini amekubali ajaribiwe mara moja wakati wa sadaka. Amesema unijaribu kwa njia ya nini? Ya zaka na sadaka zako, kama sitakufungulia madirisha ya mbingu na kukumwagia nini? Baraka.
Jambo la pili namaliza. Jambo la pili namaliza. Mungu akaambia Abrahamu,
geuka, angalia nyuma. Abrahamu alipogeuka anaona nyuma, Biblia inasema akaona kondoo imefungwa ndani ya kichaka kwenye pembe zake,
haina kamba. Pembe ndio nini? Ndio kamba imegwama pale kwenye kichaka.
Mungu akasema, kamata hiyo kondoo uitoe kwa pahali pa nani? Pa Isaka mwana wako.
Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akamfungua Isaka, akatoa, akachukua ile kondoo, akamweka kwenye madhabahu, akamtolea Bwana, na Abrahamu akamkamata Isaka, wakarudi naye pamoja nyumbani. Shangilia Yesu makofi.